لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Ndugu Islam, biauni llahi tabaraka wa taala, leo tutaanza kusoma fatawa za shekhe wetu Al-Allama Al-Imam Ar-Rabbani Sheikh Ahmed bin Hamad Khalili zenye kuhusiana na suala au masaili ya haji, mambo ya hija. Ilikuwa leo plani yangu ni kwamba kwanza nianze na kuielezea hija yote kwa mukhtasar, pamoja na hadithi mbili tatu na aya mbili tatu ambazo kwamba zinahusiana maudhui hiyo. Lakini tena kabla ya kuandaa chochote, na kwa vile ndiko leo nimechoka, lakini management ikanambia lazima nizungumze japo dakika 5 japo 10. Kwa hivyo leo insha Allah tabaraka wa taala moja kwa moja tutasoma fatawa, na tukijaliwa hino zima siku tutakayojaliwa tutaweza kuelezea haji yote kwa mukhtasar, ili watu wapate kuwa ala bayinatin min amrihim, wapate kuwa katika ubainifu wa jambo lao. Kitabu hichi ni kitabu cha maswali na majibu, na sehemu ya kwanza ambayo kwamba inahusiana na suala hili ni sehemu yenye kuzungumzia masala ya al-ihram. Al-ihram na al-ihram maana yake ni kuhirimia, kubadilisha nguo za kawaida ukavaa nguo za kuhirimia, ukatia nia ya kuhirimia na ukafanya talbia. Hiyo ndio ihramu, na ukajizuia baadaye na mambo yote ambayo kwamba hayakubaliki katika ihram. Insha Allah tabaraka wa taala, yote katika kitabu hichi utayakuta. Mwenye kuuliza anauliza, yani swali la kwanza linasema kwamba je, unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba kapanda ndege akaelekea Jidda? Mtu huyu anakusudia kwenda zake Makka. Je, mtu huyu inampasa ahirimie katika ile miqati ambayo kwamba wanahirimia katika hii watu wa Jidda? Mtu anapanda ndege tuseme kutoka Omani enda Jidda kwanza, alafu kutoka Jidda pale ndo zake Makka kwa gari. Vipi ahirimie wapi mtu huyu? Akahirimie pale ambapo kwamba anahirimia tu wa Jidda au ahirimie vipi? Jawabu ni kwamba kilicho sahihi ni kwamba mtu huyu ahirimie kabla ya Jidda, hajafika Jidda, kwa sababu hii Jidda yenyewe inaingia ndani ya miqati. Miqati ni zile sehemu ambazo kwamba watu wanahirimia. Kila watu kila upande wamewekewa sehemu zao, watu wa Madina, watu wa Najd, watu wa Iraqi, watu wa Yemen, wote kila mtu ana sehemu yake, na wale ambao kwamba wanapita sehemu hizo, sawa. Ukifika hapo lazima uhirimie. Kwa hivyo Sheikh anasema ikiwa mtu anakwenda Jidda kwa ndege, basi ahirimie kabla hajaingia Jidda, kwa sababu Jidda imo ndani ya mipaka na inavyotakiwa uhirimie kwenye mpaka, na ameruhusu maulama wengine ni wengi kwamba uhirimie kabla ya mpaka, lakini usije kuvuka mpaka, yani hiyo almiqat. Swali linasema ikiwa mtu atasafiri anakusudia kwenda kufanya hija au kufanya umra, mtu huyo anatoka Oman anakwenda Jidda kwanza kwa ndege, kisha kutoka Jidda ndo anatoka hapo kwenda zake Makka kwa gari.
Je, mtu huyo atahirimia wapi? Anasema shekhe kwamba mtu huyo anatakiwa ahirimie katika uwanja wa ndege wa mwisho atakaoruka, yani kabla ya kuingia Jidda, Kwa sababu kama tulivyoona hapo nyuma kwamba Jidda imo ndani ya mpaka. Ikiwa mtu huyo uwanja wake wa mwisho ni Dubai, atahirimia Dubai. Kwa mfano kutoka Omani ndege yake inapita transit Dubai, kutoka Dubai mpaka Jidda. Kwa hivyo uwanja wa Dubai pale atahirimia. Ikiwa anatoka Omani moja kwa moja anakwenda zake Jidda, atahirimia uwanja wa Omani, airport ya Omani. Namna hiyo. Anasema shekhe, basi mtu huyo na avae nguo zake za ihramu. Ikiwa kwa mfano anaondoka Maskati na hatui pengine popote, na avue nguo zake za kawaida. Na ikiwa kwa mfano mtu huyo ataruka kuanzia Riyadh, halikadhalika atafanya hivyo hivyo, na ikiwa ni Bahrain atafanya hivyo hivyo. Na hii shekhe anasema haina maana kwamba yeye inamuwajibikia. Yani shekhe anapendekeza kwamba mtu unatoka Maskati kwa mfano, basi uhirimie pale airport ya Maskati, lakini jambo hilo si kwamba ni lazima, kwa sababu kilicho lazima ni kwamba ile mipaka, ile zile hududi, yani miqati, usije ukaivuka tu, hilo ndio lazima. Kwa hivyo shekhe hapa anasema mukhtasar wa fatwa yake ni kwamba ikiwa una hakika wewe na wewe umo kwenye ndege kwamba utahirimia kabla ya kufika miqati au kwenye miqati kwa mfano, basi jambo hilo halina mushkila. Kwenye miqati haiwezekani katika ndege, kwa sababu ndege inakwenda mbio sana, ikifika pale ndio ishapita. Ina maana ikiwa una hakika utahirimia kabla ya mikati, ukifika mikati ukishahirimia, basi hilo halina mushkila. Lakini ikiwa huna hakika hilo, basi hirimia katika airport ya mwisho ambayo kwamba unaruka kutoka katika airport hiyo. Swali jingine linasema, je, unasemaje nini kauli yenu kuhusu mtu ambaye kwamba akakusudia kwenda umra, akaenda kwa ndege mpaka Jidda, kisha kutoka Jidda akaenda zake Madina kwanza? Yani mtu kutoka Omani kwa mfano kenda Jidda, kutoka Jidda kenda Madina, huyu mtu anafanya umra lakini kisha akarudi kwa ndege mpaka Jidda mara ya pili, kisha kutoka Jidda ndio sasa akaanza kutoka Jidda hapo kwa njia ya nchi kavu kwa gari yani mpaka Maka. Je, mtu huyu ahirimie wapi na katika mikati gani ahirimie? Na ikiwa atahirimia katika mpaka wa pili wa kwanza kauacha, je, kuna ubaya? Je, kuna kitu juu yake? Jawabu ni kwamba mtu ambaye kwamba atasafiri namna hiyo, basi mtu huyo atahirimia wakati ndege inaondoka Madina. Yani yeye kwanza akatoka Maskati mpaka Jidda. Kutoka Jidda kwenda ziara Madina, ina maana pale kwanza hakwenda katika umra, kwa hivyo haijamlazimu kuhirimia. Lakini sasa akitoka Madina kuja huku sasa anakuja kufanya umra. Kwa madamu sasa anakuja kufanya umra, ni kwamba mpaka wa watu wa Madina asiuvuke. Na Madina kama unavyojua si mbali, mpaka wake huko mbali na Madina yenyewe. Kwa hivyo atahirimia ndege itapoondoka Madina, atahirimia airport ya Madina. Halafu tena akifika Taif, akifika Jidda atapanda gari kuja zake Maka, na yeye ni muhrim. Swali linasema kwa mujibu wa tunavyoelewa sisi ni kwamba haiwezekani mtu kuingia Maka isipokuwa mtu huyo awe amehirimia kwa umra. Yaani mtu akienda Maka lazima awe ahirimie kwa umra anavyofahamu yeye. Lakini kabla kwa sababu shekhe hapa hakueleza, ningependa kukuelezeni tu kwamba hii masala ina khilafu, na kumbukumbu yangu ni kwamba shekhe labda tutakuta fatwa yake humu na wengine Ni kwamba haimlazimu mtu ambaye kwamba kaingia Maka wala hakukusudia kufanya hija wala umra kwamba lazima ahirimie. Inshallah tutalikuta hilo, lakini ala ayati hal suala hili ni suala la khilafu baina maulama. Kwa hivyo muulizaji anasema kwamba hivyo ndivyo anavyofahamu. Anaendelea anasema, lakini sisi tumesikia jana wakati tulipokusanyika pamoja na kontrakta wetu, kwamba atatoka pamoja na sisi mpaka Madina. Samahani, atatoka na sisi kutoka Madina kuelekea Maka siku ya Tarwiya tarehe 8 mfunguo 3, siku ambayo kwamba ndio inaanza ibada ya hija. Na wakati huo tena tutafanya hija tu, sawa eh? Maanake shekhe anaofahamu huyu muulizaji anaofahamu yeye ni kwamba mtu asiingie Maka ila anafanya akahirimia kwa kufanya umra. Sasa tarehe 8 ndio siku inaanza ibada ya hija, huna tena nafasi ya kufanya umra. Na huyo mukawili wao, yani contractor wao ambao kwamba anachukua kwa gari, kawaambia atakwenda tarehe 8 siku ya umra, siku ya haji inavyoanza. Sasa ile umra itakuwaje tena na siku ya hija tayari shaingia wakati wa hija, na kufanya hija ni lazima ukiingia Maka kwa anavyofahamu yeye, sawa. Swali, je, inatulazimu sisi tufanye umra baada ya hapo? Inatulazimu sisi tufanye umra au tufanye umra baada ya kumalizika haji? Jambo hilo linatulazimu? Jawabu ni kwamba haikulazimuni nyinyi kufanya tamattu. Kufanya tamattu yani haji iko na matatu Kuna mtu ambaye kwamba anafanya haji anachanganya umra pamoja na hija, katikati yake hafanyi tahallul, anaendelea kwa ihram zake, yani anakuwa vile vile muhrim na ihram zake vile vile. Na namna nyingine inakuwa ni hiyo inaitwa tamattu, inakuwa unafanya umra unamaliza, ukishamaliza unakuwa wewe umetoka katika ihram yako kama mtu wa kawaida. Halafu baada hapo tena siku ya haji ile ikifika tarehe 8 unahirimia kwa hija. Kwa hivyo hii ya pili ndio inaitwa tamattu, yani kwanza unafanya umra unamaliza, alafu unafanya hija. Sheikh anaambia hilo halikulazimuni, kwa maana kwamba si lazima kwa mfanye umra. Kwa hivyo fanyeni haji peke yake, na ikiwa mnapenda kufanya umra baada ya hapo, basi fanyeni umra itapomalizika haji, baada ya kumalizika ayamu tashriq. Ayamu tashriq mwezi 11, 12 na 13. Hizi usifanye kwanza umra. Zikimalizika hizi sasa fanya umra. Naam, wallahu tabaraka wa taala a'lam. Anauliza mwenye kuuliza, anasema kwamba kuna mtu katoka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada za hija kwa nia ya kufanya tamattu bil umra ila alhaji, kwamba kwanza afanye umra ndio nia yake, halafu baada ya hapo atahallal, yani atoke katika ibada za hija zote za umra, atoke zote awe kama mtu wa kawaida. Baada ya hapo tena ikifika mwezi 8 ndio afanye ahirimie kwa ajili ya haji. Hiyo ndio nia yake. Lakini alipofika miqati akahirimia hapo miqati na akaanza kufanya talbia, kusema ile labbaik Allahumma labbaik. Lakini labbaik yake alisema hivi huyo mtu, nia yake nini? Nia yake kwamba atafanya umra bali imemalizika. Akimalizika baadaye huko tena ndio hajafanya nini? Hajafanye haji. Hiyo ndio nia yake. Lakini katika kuhirimia akasema labbaika Allahumma bihijjatin wa umratin, kwamba yeye kasema hivyo, akachanganya kwamba atafanya labbaik Allahumma labbaik labbaik bihijjati wa umratin, kwamba yeye kachanganya yote mawili. Hivyo ndio alivyoitikia nini yake, talbia yake. Kisha baada ya hapo akatufu Al-Kaaba na akaenda akafanya Safa al-Marwa, akazunguka kule na akapunguza nywele zake na akavua ihram zake.
Na akabakia hapo mpaka ikafika siku ya Tarwiya tarehe 8, kisha akahirimia kwa ajili ya haji na akafanya ibada zote za haji ikiwemo nini? Ikiwemo kuchinja. Je, nini hukumu yake? Kiufupi ni kwamba nia yake na matendo yake ni sawa sawa, lakini matamshi yake ndio yalikuwa na tofauti na nia yake. Yaani pale alipofanya talbia labbaik allahumma labbaik, kaleta matamshi ambayo yako tofauti na nia yake. Kwa hivyo hapo ndo kwenye suala la mwenye kuuliza kwamba je, mtu huyu ana hukumu gani? Jawabu ni kwamba mtu huyu anahukumiwa kwamba ni mutamatti. Huyu kafanya tamattu, kafanya umra mbali, kamaliza kafanya hija mbali, hakuna mushkila yote, na inamlazimu hivyo kwamba achinje, afanye hadi tamattu, achinje, kwa sababu kwa hakika hata lau alihirimia kwa hija na umra akakusudia tangu mwanzo kwamba lau alikusudia hata tangu mwanzo akakusudia kwamba hii ni hija na umra wanachanganya, yani katikati yake hamna kutahallul, anachanganya umra na hija, lau alikusudia hivyo, basi shekhe anasema inajuzu akafanya nini? Akatahallal ndani yake, akageuza. Yani mtu kakusudia kufanya kuchanganya hija na umra, inawezekana asichanganye, akaifanya umra mbali na hija mbali baadaye, hata kama ni ilikuwa hivyo. Anasema shekhe kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kama alivyoamrisha, samahani, kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake katika hijjatul wadaa. Mtume aliwaamrisha masahaba zake afanye hivyo, kwamba walikuwa mwanzo masahaba zake wamenuilia kufanya hija na umra kwa pamoja pasi na kufanya tahallul katikati, lakini Mtume akaamrisha, akaambia la, fanyeni tahallul na fanyeni tamattu, badala yake ifanyeni kuwa tamattu. Kwa hivyo hilo linajuzu, Sheikh anasema hata kama ikiwa alinuilia hivyo ambavyo kwamba tumeeleza. Suala linalofuata ni sawa sawa na masuala ambayo kwamba tumesoma huko nyuma, hatuna haja ya kurejea, hatuna ruka. Suala linasema, je, inajuzu mtu kukoga na kubadilisha nguo za ihramu, nguo za kufanya ibada za hija, ndio nguo za ihramu zile, baada ya kuwa mtu huyo ameshatia nia ya kwenda Mina, kishavaa nguo zake za ihramu, kishatia nia ya kwenda Mina na kwenda Arafa, sawa eh? Na kabla ya nini kufika siku ya nahar ya kuchinja. Je, mtu huyu inamjuzikia kwamba akoge na abadilishe nguo? Jawabu ndiyo, inajuzu kwa sharti kwamba ajiepushe na mambo yote ambayo kwamba hayaruhusiki katika kufanya ihramu. Akishakuwa akajiepusha na mambo yale ambayo kwamba hayaruhusiki katika ihramu, basi hilo linajuzu. Swali, je, inajuzu kuishona nguo ya ihramu? Sio kushona kwa uzi, eh? Yani kuifungamanisha hivi kwa pini au kwa shindano, ukaifungamanisha ihramu yako ile huku na huku kwa shindano, sio kwa uzi. Je, hilo linajuzu? Unatia shindano ili isianguke, anasema muulizaji. Jawabu ni kwamba hilo ni makruhu. Hilo ni makruhu kwa sababu gani? Kwa sababu linafanana na kushonwa, yani kuitia shindano peke yake ukaizuia nguo yako kwa shindano, basi ni kana kwamba umeishona, inafanana na kushona. Kwa hivyo hilo ni makruhu, sawa eh? Swali linasema mtu ambaye kwamba hajapata kufanya hija hata mara moja, samahani, mtu ambaye kwamba hajapata kufanya umra, mtu ambaye kwamba hajapata kufanya umra hata mara moja, je, mtu huyu inamjuzikia kwamba aende akafanya hija tu? Je, inamjuzikia? Jawabu, hakuna pingamizi, hakuna jambo ambalo kwamba linazuia.
Kwa sababu hata tukisema kwamba umra na hija ni wajibu kama kauli ya waliokuwa wengi, kwani nasherehesha mimi sasa hivi, Kwani ile umra huwezi kufanya peke yake? Unaweza. Basi kwani haji zifanye peke yake? Unaweza kufanya haji peke yake na umra unaweza kufanya baadaye. Naam. Anasema muulizaji, nini hukumu ya nia ya kuitikia talbia, ya kufanya talbia ikiwa umeshafika wakati wa sala ya faridha? Je, iwe kabla ya sala au baada ya sala? Yani mtu akishafika miqati, sehemu ya kuhirimia, kisha koga, kishajitia udhu mwenyewe, anataka kufanya ihramu sasa hivi kuhirimia, labbaik allahumma labbaik, na kutia nia kamili pale ili elekee kwenye sehemu za ibada. Lakini wakati wa sala ushafika, sawa, adhuhuri imefika au alasiri imefika. Je, vipi mtu huyo alete talbia kwanza halafu ndo akasali, au akasali halafu alete talbia baada ya sala? Jawabu ni kwamba kilicho bora ni kuanza kufanya talbia baada ya kumaliza sala, sawa tu ikiwa sala hiyo ni ya sunna au ni ya faridha. Kwanza sali, ukimaliza baada ya sala yako ndiyo utafanya talbia. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu sallam baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah tabaraka taala tuendelea kesho, tuombeane khairi na uzima na fanaka na kila khairi ya dunia na akhirah na taysir min Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu sallam barak ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.